Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Ni mimi ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Kwa siku ya leo nitangulie kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha katika masaa haya. Naam, wako walietamani kufika siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu hakuweza kuwapa kibali. Kwa hiyo mimi na wewe tuliyefika muda huu ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze pia kutufikisha katika siku ya kesho. Lakini kwa wale wote ambao wapo katika imani ya dini ya Kiislamu, nasema kwamba Ijumaa karimu, Ijumaa mubaraka. Bila shaka watu tumehudhuria katika ibada kwa muda maalum. Naam, shukrani sana ndugu zangu wa Tanzania, wasiokuwa Tanzania. Vipindi vyetu vinaendelea kuwahabarishana au kujuzana, kufahamishana juu ya maradhi ya milipuko na maradhi mbalimbali yanayosumbua Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Lakini wengi wanapata maradhi na bila kujua atatatua vipi, au wakati mwingine ameshatumia dawa za hospitali, ameshatumia dawa za mitishamba, lakini bila mafanikio. Na yote hii ni wakati mwingine mtu anaweza akatumia dawa bila kupewa maelekezo, aweza akatumia dawa isiyolenga maradhi yale. Sasa mimi kama kawaida yangu nawaletea dawa bure, mkatengeneze wenyewe ili ziweze kuwasaidia. Dawa hii itawalenga wale watu ambao wana matatizo sugu, watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya amiba, UTI, typhoid, lakini pia wale ambao wana uvimbe katika sehemu zao za tumbo, lakini wale ambao wana matatizo ya nguvu za kiume na kike, wale ambao wameziba mirija ya mkojo, lakini pia wale ambao wana matatizo ya misuli kutokupeleka damu vizuri au misuli yao inakuwa na udhaifu. Naam, kwa dawa hii itakusaidia sana sana kwa kiasi kikubwa. Ni wakati wa kuweza kufuatilia dawa hii iweze kukusaidia. Dawa hizi ndugu zangu za mitishamba au dawa asili ni utaalamu. Haya mambo lazima uwe na taaluma nayo, na ili uweze kuwafikishia watu na watu ziweze kuwasaidia dawa hizo. Kuna kitu kimoja ambacho nitawaonyesha. Watu wengi mnafahamu tunda hili. Hili tunda kwa lugha ya kawaida kabisa inaitwa nanasi. Hii inaitwa nanasi. Watu wengi hutumia kama tunda na wengi sana wanapenda matunda haya. Ukienda katika mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Kigoma, lakini ukienda Tanga, Tanzania nzima kwa ujumla wake, haya matunda yanalimwa sana na watu wanayatumia sana kama sehemu ya matunda. Naam. Lakini tunda hili leo hii tunalizungumzia ni tunda dawa. Tunaizungumzia kuwa ni tunda dawa. Na ndipo utajua kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Isipokuwa haya mambo ni kuyafahamu tu. Haya mambo ni kuyafahamu. Ndugu yangu wewe ambaye unayesumbuliwa na matatizo ya typhoid, ya amiba na UTI sugu, unayesumbuliwa na uvimbe tumboni. Naam, wengine katika mirija ile ya uzazi kuna uvimbe au ile mirija ya uzazi imeziba. Lakini pia wengine wanaosumbuliwa na swala la mkojo, yani njia ya mkojo imeziba. Wengine wanasumbuliwa na misuli kutokupeleka damu vizuri. Naam, aidha inawezekana ikawa ni sumu ndio inasababisha, sumu zitokanazo na vyakula ndio imesababisha labda hayo matatizo au matatizo mengine. Sasa suluhisho yake ni katika hii tunda ambalo nitakuelekeza nini cha kufanya. Wewe nakupa bure, mpe na mwenzako bure, ili kusudi duniani tuitumie dawa hii. Ukipona wewe, mimi napata thawabu, na ndivyo Mungu anataka. Naam, sintokuficha chochote, nitakuwekea wazi ukatengeneze mwenyewe. Tunda hili ndugu yangu, lioshe vizuri, menya vizuri, basi saga kwenye blender. Saga na blender au kivyovyote vile, kama utatwanga, kama utafanyaje, lakini kitu kikubwa tunachokihitaji tupate juisi ya tunda hili. Naam. Nenda dukani, nenda kanunue dawa moja inaitwa habati soda au habati sauda. Kanunue dawa inaitwa habati sauda. Ni vizuri sana ukipata habati sauda alafu ukaiweka pamoja wakati unafanya kublend, wakati unaisaga usage pamoja. Naam, kwa hiyo utapata habati sauda. Na namna gani habati sauda? Habati sauda hii inatakiwa wewe upate takriban kama nanasi ya Kiasi cha namna hii ambayo ni ndogo ya kawaida, basi natakiwa upate habati sauda vijiko 10, upate vijiko 10 vile vijiko vya chakula. Naam. Lakini kama itakuwa ni kubwa nanasi, basi utapata vijiko vya habati sauda vijiko 20. Alafu ndio utaweka pamoja haya maganda, utayatoa yote. Tunachokihitaji tupate ile nyama ya ndani ambayo utaisaga pamoja na ile habati sauda. Lakini kitu kingine utakachokiingiza pale, chukua vijiko 5 vya karafuu. Vijiko 5 vya karafuu utapata pale kwenye maduka ya madawa ya Kisuna. Upate vijiko 5 vya karafuu. Alafu upate dawa nyingine inaitwa halititi, weka vijiko 5. Upate karafuu, upate halititi, upate habati sauda kama tulivyoelekeza na nanasi hii. Kwa hiyo utakachokifanya vitu hivi utasaga pamoja, lakini kitu kingine cha mwisho uende ukanunue inaitwa pilipili manga. Pilipili manga nayo upate vijiko 5. Kama nanasi ni kubwa basi upate vijiko 10 vya unga wa pilipili manga. Naam. Kwa hiyo dawa hizi saga pamoja, ziblendi pamoja. Naam, utaweka maji nanasi ndogo ya namna hii, basi utapata kupata dawa yake ambayo itakuwa sawa na ujazo wa maji ya lita 3. Dawa hii au nanasi kama unavyoiona, ukichanganya na hizo dawa utapata ujazo wa lita 3. Lakini kama nanasi itakuwa ni kubwa, basi utapata ujazo wa maji ya lita 5 mpaka lita 7 za maji, ambayo lita 7 hiyo mnaweza mkatumia nyumba nzima. Lakini hii lita 3 mnaweza mkatumia watu wawili. Kwa hiyo asubuhi unakunywa glasi moja kabla haujala chakula. Asubuhi unakunywa glasi moja, na mchana glasi moja, na jioni glasi moja. Naam. Dawa hii utakapokuwa umemaliza, nenda kapime maradhi hayo. Ndugu yangu, hautokutwa na amiba wala UTI wala typhoid wala uvimbe tumboni wala masuala ya kuziba zile njia za mkojo au zile njia za mirija ya uzazi. Utakuwa umejitibu kabisa. Naam, Dr. Kagufa amekupa bure, lakini pia na wewe zawadi yako ni kumwombea yaliyo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo jingine, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, baada ya kusikiliza hii hapa, unafanya kusubscribe na kulike pale kwenye maandishi mekundu, una subscribe ili kusudi uwe unaendelea kupata vipindi vyangu. Mimi dawa zangu zote natoa bure. Kwa hiyo utafanya kusubscribe pale kwenye maandishi mekundu, alafu utakwenda kulike. Utakuwa umefanya jambo zuri, utaendelea kupata vipindi vingine. Lakini pia kutuombeane dua. Mimi natoa bure dawa zangu, nawe niombee dua ili niweze kuendelea kuwaletea vitu vizuri zaidi. Hii ni nanasi. Naam. Lakini kitu kingine, kuna wale ambao wanahitaji kupiga simu. Wale ambao wanaopiga simu wakati mwingine yuko nje ya nchi, basi utaanza na alama ya jumlisha alafu 255 762 6269 75. Naam. Wale walioko ndani ya nchi ya Tanzania unaanza na 0762 6269 75. Utakuwa umempata Dr. Kagufa. Mimi napatikana Mwanza katika nchi ya Tanzania. Naam, pale maeneo ya Butimba ndani ya wilaya ya Nyamagana. Karibuni sana vipindi vyangu. Mimi huwa naeleza kusaidia watu wazima, wajane, mayatima na Watanzania na wasiokuwa Tanzania wote kwa ujumla wake. Mimi nasaidia bure kabisa. Ukitaka kunishukuru jambo la kheri. Naam, ndugu zangu, chini ya jua tunapita. Walikuwepo watu washaondoka. Tutendeane mema ndio jambo ambalo Mungu analitaka. Fedha au utajiri, wewe na mimi hatuwezi kujua tulipangiwa nini na Allah. Mungu pekee ndiye anayekupangia wewe utajiri wako na maisha yako. Lakini kubwa zaidi, tenda wema kwa mwenzio, basi ili Mungu aweze kukuongezea yaliyo mengi. Kwa kuwatakia jioni njema, lakini pia siwezi nikaondoka hivi hivi. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote dunia na ulimwengu kwa ujumla, atupe afya njema, atuepushe na maradhi makubwa na madogo, atuepushe na balaa. Lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu wote wa serikali na hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, aepushe na maradhi na mabalaa mbalimbali, waweze kututumikia vyema sisi wananchi wao. Hakika mimi nawapenda sana viongozi wangu wa Tanzania na wakuu wa nchi Kwa namna ambavyo hakika Tanzania yetu leo ni nchi ambayo tunajivunia, nchi yenye amani, lakini pia tunaona matunda yake. Naam, Mungu awazidishie baraka nyingi sana. Naam, awape ulinzi wa kutosha. Hakika nawashukuru sana wote wa Tanzania wasiokuwa Tanzania, kwa wale wote wanaoendelea kupata vipindi vyangu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.